Ni kwamba au majamaa ni matapeli. Hiyo karatasi nimeiona, baada ya hapo nime wa contact, nimewatukana, nikamwambia huyo mnaofanya ni utapeli huyo, na kama mnawafanyia wachezaji wengine hivyo basi mtakuwa hamwatendei haki, mtakuwa mfanye vizuri. Huyo ni utapeli, tena utapeli mkubwa. Baada hapo nilifika na block, ila baadaye mmoja wao akafanyaje, akaniandikia kwenye namba, kutumia namba nyingine, akanisalimia hi. Mimi nikamwambia mimi huwa sipendi ujinga, kitu mnachokifanya sio kabisa, hamnijui, siwajui, hatujawahi kukutana, hamjawahi kunipatishia dili yoyote, eti nikaenda hata basi at least nani trial, hata siku moja hamjawahi. Umeona? Isipokuwa wa jamaa, sijui miezi 5 iliyopita huko, kuna mmoja ameniandikiaga message, bwana, nataka tufanye kazi na wewe. Mimi nikamwambia eti tuna club Ulaya. Mimi nikamwambia mimi niko under contract, kuna maagent ambao natumika nao kwa sababu wako wane ni wa Egyptians. Umeona? So tuko nao mkataba wa miaka 3 na tunaishi nao tu vizuri, yani ni kama kaka zangu, yani siwachukulii kama agent tu kwa sababu amenitreat vizuri kabisa kiasi kwamba yani siwezi kucomplain. Umeona? Mimi nikamwambia niko na mkataba tayari. Eti uko na agent? Nikamwambia ndio. Eti basi tufanye mandate. Nikamwambia okay, nitawajibu. Nikaongea na wale ma agent wangu, wakaniambia, mimi nikamwambia jamaa anadai kwamba yuko na timu Ulaya, eti as soon as possible naweza kwenda kujoin hiyo timu, kitu kama hicho. Akasema sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuzuia riski yako, kama kweli, kwa sababu sisi hatuna uwezo huo wa kukufanya usaini Ulaya, basi mpe hiyo mandate. Jamani, kawafanyia mandate, kama sisahau itakuwa ni kama sio miezi 2 itakuwa ni 3. Umeona? Nikawafanyia hiyo mandate. Baada ya kuwafanyia hiyo mandate, cha ajabu sasa, hiyo karatasi wanaoonyesha saizi imekaa kama contract. Ndio maana nasemaje ni utapeli, imekaa kama contract. Sasa swali linakuja, mimi nilikuwa kwenye mkataba already wa miaka 3 ambao tumesaini sijui mwezi wa 7 2019 na au maagent wangu. Sasa inakuwaje nikasaini nao mkataba mwingine tena, kitu ambacho ni impossible. Na ubovu wa bahati ni kwamba simu niliyokuwa natumia sio ndio natumia saa hizi, ni kwamba nimepoteza kila kitu. Yaani natumia simu nyingine ambayo ni mpya. Umeona? So au jamaa ni matapeli. Yaani wanataka yaani wananifanyia mimi dili ili waweze kunani kupata pesa. Mimi ndo nimewaambia kwamba hebu pateni pesa ambayo ni haki yenu. Hamnijui, hamjawahi kunifanyia chochote kile, afu mnafanya tu kitu kama hicho. Yaani mnafanya kitu kama hicho ili muweze kupata pesa. Nikamwambia hapana, sidhani kama kuna pesa yote mnaweza kupata. Nikamwambia hamna. Kwa sababu gani? Hatufanyi kazi pamoja, hamna contract na mimi. Mimi niko na agent ambao natumika nao, ambao mkataba bado upo mpaka muda huu. Umeona? Na tuko vizuri tu, na wao hawawezi hata kuomba eti mambo ya percentage, kwa sababu nilivyotoka Egypt nimewapa 10% yao. Kwa hiyo tuko vizuri kama nilivyokuambia, tunaishi nao fresh yani. Umeshaelewa? So yep, ni kwamba ndo hivyo tu. Ndo hivyo. Sema agent ambaye nilikuwa naye ugomvi alikuwa ni Mtanzania. Umeona? Alikuwa ni Mtanzania, ndo kulikuwa na maugomvi, ugomvi, yani ugomvi kweli kweli.